Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Karibu katika kipindi ukipendacho, kipindi cha magazeti kutokea hapa jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV, nami Kelvin Shayo. Siku nzuri mtazamaji ya tarehe 13 mwezi Septemba 2016 ndio mwaka, na mikononi mwangu ninalo gazeti lako pendwa, gazeti la ukweli na uwazi, In God We Trust. Mtazamaji wangu, katika ukurasa wa mbele habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito kwenye gazeti hili. Gazeti hili limeandika tetemeko la ardhi Kagera, mtikisiko lilitabirika kama kupatwa kwa jua. Gazeti hili pia mtazamaji likaendelea kuandika ingekuwa da magorofa ni makaburi, viongozi wa dini wasema ni ishara dash dash dash. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa pili, usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Ni habari ya aina yake, ni janga ambalo limetupata katika taifa letu la Tanzania. Kuna ndugu zetu ambao wamepoteza maisha, kuna wengine ambao ni majeruhi kwa sasa. Tuzidi kuwaombea Mungu awatie nguvu, awape afya njema, warejee katika hali yao ya kawaida. Na kwa wale waliotutoka, basi tunatanguliza na kusema pole zetu kama Global TV kutokea jumba la habari, tunawapa pole sana na Watanzania wengine wote walioathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na janga hilo mtazamaji wangu. Na baada ya kusema hayo, pia habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika ateseka kitandani miaka 25 mtazamaji. Kuna habari picha ikimuonyesha mwanadada akiwa anaonekana katika hali fulani ya mateso akiwa kitandani ameshikiliwa na mwanamama. Gazeti hili linaonyesha picha yake ya mwaka 1991 akiwa katika hali fulani nzuri ya afya yake mtazamaji wangu. Ukipata habari hii unaweza ukaisoma ukamwonea huruma na pengine kama kuna namna yoyote ya kumsaidia ukaweza kumsaidia mtazamaji. Habari yake ya habari picha ya mwaka 2016 ikimuonesha ambaye kateseka kitandani mwanadada huyu kwa miaka 25 mtazamaji, inasikitisha sana kiukweli. Usikose kujitafutia nakala ya gazeti hili uweze kuipata habari hii kiundani zaidi mtazamaji, na pale utapoguswa usisite kutoa msaada pale inapowezekana mtazamaji wangu. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada. Twende direct katika ukurasa wa nyuma, niligeuze gazeti hili tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, habari kubwa gazeti hili limeandika kisa mumewe kuchukuliwa kimenuka. Habari picha ikimwonyesha mwanadada mmoja mrembo. Je, ni nani mtazamaji? Gazeti hili limeendelea kutuambia mke wa Mkongo anena mazito kwa Wema. Husna aponzwa na mimba, Wema kujiachia awaonya. Usikose habari hii kiundani zaidi. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika asimulia wanenguaji sita wa Saida Karoli walivyofariki. Ni mwanadada anayesimulia wanenguaji sita wa Saida Karoli walivyofariki. Je, mwanadada ni nani mtazamaji? Au wanenguaji sita wa mkali wa muziki ambaye amefanya vizuri sana na kututambulisha katika anga la kimataifa Saida Karoli walifariki vipi? Habari kamili na majibu ya maswali yote mtazamaji yanayojitengeneza katika kichwa chako, majibu yake utayapata kwenye gazeti lako pendwa, gazeti la Uwazi la siku ya leo ni tarehe 13 Septemba 2016. Gazeti hili pia limeandika Miss Lake Zone yafanyika na hofu ya tetemeko, kukiwa kuna habari picha ya mamisi hawa kutokea kanda ya Ziwa. Usikose kujua kwanza ni nani aliyeshinda na ni kipi ambacho kinafuata, na baada ya kushinda achilia mbali taji la umisi, zawadi gani nyingine ambayo aliipata, na baada ya hapo pia kufanyika chini ya tetemeko la ardhi. Habari hii inaendelea vipi mtazamaji, na ni kipi ambacho kimejiri mpaka sasa? Na baada ya kusema hayo mtazamaji, nimezimaliza habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Ukizihitaji kuzipata utakapojitafutia nakala yako mtazamaji, nenda moja kwa moja katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9 utazipata habari hizi kiundani zaidi. Lakini pia mtazamaji, kwa kuhitimisha, ni kutokea hapa hapa jumba la habari Global Publishers, tukiwakilisha YouTube channel yetu pendwa ya Global TV, ambapo gazeti hili pia linatuambia katika upande wa Global TV utatupata kiundani zaidi kwa kutembelea website yetu www.globaltvtz.com, na hapo utazipata habari zote kiundani zaidi mtazamaji. Facebook na Instagram ni @globalpublishers, usiache kutufollow. Upande wa Twitter ni @globalhabari, utakuwa ukiyapata yote yanayojiri punde tu yanapowekwa kwenye mtandao mtazamaji. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kwa upendeleo kabisa twende katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, ili tujue habari gani zilizoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu.
Katika ukurasa wa pili, habari kubwa ambayo nitakupa kama highlights kwa upendeleo mtazamaji, gazeti hili limeandika da Kagera, tetemeko la ardhi lilitokea Septemba 10, 2016 mkoani Kagera na kuua watu 15. Limeacha mtikisiko karibu sehemu kubwa ya Tanzania, wengi wakikumbwa na maneno ya mitandaoni kwamba litarudi tena baada ya siku chache, hivyo kuzusha hofu miongoni mwa jamii. Uwazi limechimba na kuibuka na stori kamili, kukiwa kuna habari picha ya watu ambao walifariki katika mkasa ule. Habari picha ya kwanza ikimwonyesha mmoja akiwa anasindikizwa katika safari yake ya mwisho. Mtazamaji, gazeti hili pia limeendelea kutuambia baadhi ya wakazi wa Kagera waliozungumza na Uwazi juzi walisema kuwa siku moja kabla ya tetemeko hilo, yaani Septemba 9, hali ya hewa mkoani humo ilikuwa ya joto. Kusema ule ukweli, kama mtu alikuwa makini kufuatilia siku ya Ijumaa, hali ya hewa Kagera ilikuwa ya joto fulani ambalo si la kila siku. Sasa lilipotokea tetemeko la ardhi, mimi nikakumbuka kuwa kumbe ilikuwa ni dalili pia, alisema mkazi mmoja wa mji huo. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika kilichokuwa kikitokea. John Ruta, mkazi wa Bukoba mjini, yeye alisema kuwa wakati wa tetemeko la ardhi aliona ardhi ikipasuka na kuweka ufa wenye nafasi ya kuweza kuzama mti wenye unene wa mpini wa jembe. Sasa wakati nashangaa, nikaanza kusikia watu wakipiga kelele sehemu mbalimbali, ndipo nikabaini kumbe ni tetemeko la ardhi. Mtazamaji, habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi, mtazamaji wangu. Gazeti hili pia lina habari ambayo ni mtu kashinda shilingi 500,000. Gazeti hili limeandika mshindi wa Chemsha Bongo 500,000 aseme imemsaidia kumalizia fremu yake. Mshindi wa pili wa Chemsha Bongo katika gazeti la Amani, Godwin Deodat Katiali, mkazi wa Njia Panda Machame Moshi, alipokabidhiwa 500,000 yake asema imemsaidia kukamilisha fremu yake. Habari nyingine mtazamaji, ateseka kitandani Dar es Salaam. Kama wewe una afya njema, unaamka na kutembea, mshukuru Mungu, kwani wenzako hawana uwezo hata wa kunyanyua mguu kwa miaka nenda rudi. Habari hii mtazamaji ya kusikitisha. Gazeti hili limeandika mwanamke anayefahamika kwa jina la Sofia Shaban Omari Kibwagale mwenye umri wa miaka 45 anasababisha machozi kwa kila anayemuona kufuatia kuugua ugonjwa usiojulikana kwa miaka 25 sasa, hivyo kulala kitandani akiwa hawezi kuongea zaidi ya kulia au kucheka tu. Akizungumza na Uwazi kwa uchungu huku muda mwingi akilia, mama wa Sofia alijitambulisha kwa jina la Mwantum Saidi Muhammad alisema mwanaye huyo alizaliwa akiwa mzima wa afya na alibahatika kuolewa na kupata mtoto mmoja, lakini sasa huo ugonjwa ulipoanza kumtafuna mwaka 1991 akabadilika. Siku ya kwanza akiwa mjamzito alipatwa na ugonjwa kama kifafa ambao ulimuangusha na kusababisha kukakamaa na kupooza. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa 3. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji. Zote zilizoandikwa na kupewa uzito nimezimaliza, za upendeleo pia mtazamaji nimekupa. Kazi ni kwako popote pale ulipo kujitafutia nakala yako, na kama upo nje ya mipaka ya Tanzania ni rahisi sana kuzipata habari hizi mtazamaji. Tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na habari zote za magazeti utazipata pamoja na matukio mengi tu pindi yanapotokea. Sina la ziada mtazamaji wangu katika kipindi cha magazeti. Nikukumbushe langu jina ni Kelvin Shayo TZ, ukijazia kwenye Facebook na Instagram pamoja na Twitter unaweza kunifollow, lakini pia nikutakia wakati mwema mtazamaji. Bye bye, endelea kuwa pamoja na sisi, usisahau kusubscribe. Kama haujasubscribe, chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale ili tuwe pamoja na uwe umejiunga kwenye familia ya kidigitali kutokea jumba la habari Global Publishers. Usipitwe, yani uwe wa kidigitali zaidi. Bye bye.